Promover TV, a home of testimonies.
Tuna masomo yale yanaendelea. Pungie mkono, kaa kwa dakika chache, alafu baadaye tutakaa kimpangilio. Dakika 45 tutawapa yale masomo ya kukulia wokovu. Lakini asante praise, nataka nisome neno la Mungu kidogo kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 24. Biblia inasema tanzia mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wachache. Nao watawadanganya wachache. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Pointi yangu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hiyo ndio pointi ya msingi. Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Ukristo au Pentekoste wa zamani sio kama huu. Nisikilize, kuchelewa kanisani ni dhambi kama dhambi ya uzinzi. Si unanielewa? Mungu anataka heshima. Mungu anataka kuheshimiwa. Biblia inasema Mungu amekupa siku sita, siku sita. Jumatatu, Jumapili. Mungu amekupa mlokole ambaye ameokoka. Hawezi akachelewa kanisani. Ukiona hivyo ni dalili za watu kupoa. Watu wamepoa. Biblia inasema kwa kuongezeka maasi. Maasi yameongezeka. Sikia, tena nimewekea nyota kwenye Biblia yangu. Anasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Upendo upi? Wa mke na mume wanafikiri? Upendo wa kumpenda Kristo. Watu wanakuja kanisani wakiwa na shida. Umebanwa koo na madeni, ndio unamkumbuka Mungu wako, hutamuona. Ndio imeingia kwenye utata, ndio unakuja kwenye ibada, hautamuona. Mungu eiza unapita kwenye mepesi, unapita kwenye magumu, cheo chake kinabakia pale pale. Amekupa siku sita ufanye kazi, siku sita ufanye mambo yako, ila yeye ameomba siku hii. Nani ana nyingi? Ni Mungu au ni wewe mwanadamu? Hujapata hela siku sita, unataka kuniambia leo utaipata leo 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 masaa 12? Tuna walokole wa hovyo miaka hii, wa hovyo.
Yaani ni walokole fulani hivi ambao kweli mwenyewe sidhani kwamba tutamuona Mungu. Yaani kama tusipobadilisha mtazamo na sasa niliwaambia katikati hapa kuna genge la wahuni walioshindwa kumwelewa Mungu vizuri. Kwa hiyo kuamini kwao kumegeuka kuto kuamini. Na ni ndugu zetu tulikuwa nao, tunao. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hamna nani? Hamna Mungu. Alafu amefanya nini? Amefanya nini? Na hilo ulijui. Beba Biblia nenda nyumbani kama hujui hilo. Kuja kufanya nini? Jana si wamama tulilisoma hilo andiko. Na kale unakimbizana tu na maisha na maisha. Una shilingi ngapi benki? Hivi wangapi wanajua siku moja tutaondoka duniani? Alafu tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Naongea na mtu, niangalieni mimi huko. Tutaenda wapi? Tiketi ya kutupeleka mbinguni ni ipi? Wewe ni mtakatifu. Upendo wa wengi utapoa. Juzi nilikwambia hivi, China haujai kufika, wengine washai kufika. China hawamwamini Mungu. Mungu tunayemwamini sisi, China hawamwamini. Lakini ni matajiri. Kwa nini nasema China muamini Mungu lakini matajiri? Point yangu ni hii. Kuna watu wamejidanganya. Wanahubiria watu ukija kwa Yesu ndo unafanikiwa, ndo unapata hela. Una hela hapo ulipo? Yesu alileta ukombozi. Niliwaambia injili tunayohubiri sisi imegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Injili sehemu kuu tatu. Namba 1, tunahubiri toba. Watu waendelee kujikagua. Yaani kila siku ukija lazima ukutane na neno toba. Namba 2, kufunguliwa katika vifungo mbalimbali vya ibilisi. Namba 3, unyakuo. Injili imeisha. Toba, kufunguliwa nguvu za giza, unyakuo. Injili imeisha. Zaidi ya pale ni uongo. Kagua moyo wako, jikague moyo wako. Huwezi kuchelewa kanisani, huwezi kuja kanisani huna Biblia, huna daftari, huna sadaka. Wewe hujaja kuabudu, huna discipline. Ukisikia Diamond anakuja CCM, Diamond, wangapi wanamjua Diamond? Sio Raymond, Diamond. Msanii tu wa kawaida anazidi utukufu wa watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu. Watu watajaa uwanjani kule, wataandaa uwanja utakuwa mzuri, watawai. Angalia wewe muda unaokuja kanisani. Sasa unataka kuniambia ukujua leo ni Jumapili? Eti watu hawakujua leo ni Jumapili? Watu hawakujua. Sasa wameenda wapi? Kufungua kibanda kwanza, auze nyanya, ndipo apate sadaka aje. Wameenda wapi? Na bado atakuja kwa kiburi chake, atakuja afu atalala kanisani. Rudi RC, ibada saa 1 mpaka saa 2. Unaenda kwenye gongo, kwenye bia, unaenda kuangalia Yanga na Simba. Hayo ndio yamekamata akili za watu. Wangapi wanajua EAGT? EAGT walikuwa wanaabudu asubuhi, wanarudi jioni. Siamini kwa sasa kama unaweza ukamrudisha mtu kanisani. Utovu wa nidhamu mbele za Bwana umesababisha watu kukosa nini?
Miujiza. Yaani upati kile ambacho Mungu anataka kupe. Tumeokoka. Aliokoka anakuja saa, tunaanza ibada saa 3, unakuja saa 3:30, saa 4. Na huna hofu yoyote. Hakuna wanaume mbele za Bwana wala mwanamke mbele za Bwana. Kila mtu anasubmit kwa mtu mmoja tu, anaitwa nani? Anaitwa Yesu. Na nilikwambia kama kuna jamii ya hovyo ni walokole. Hawana adabu mbele za Mungu, hawana adabu. Yupo hapo, unaweza kuangalia. Natolea mfano, kwa mfano aliokaa huko dirishani kule, anaweza akatema huko mate wakati anajua kule kuna watu. Kule kuna watu. Kama una minyoo, una kichefuchefu, kateme kule. Hamna adabu, na ndio maana Mungu ameficha uso wake. Toka Jumatatu leo ndio umekanyaga kanisani. Una uwepo wa Mungu wewe? Utautoa wapi? Nani mzazi asiyetaka kuheshimiwa anyoshe mkono? Yaani wewe ni mzazi, alafu mtoto wako anafika tu na kutukana. Nani mzazi anayeweza kumpa mtoto wake kazi asizifanye na mzazi akafurahi? Aha. Sisi mzazi wetu ni nani? Ni Mungu. Mungu ndo mzazi wetu. Mungu ndo baba yetu. Kuna majukumu ametupa, tumeyafanya. Naomba mtu mmoja asimame aliyeleta mgeni kanisani. Jukumu la kwanza ambalo Mungu ametupa, simama. Aha. Mwapigie makofi hao. Simama tu. Hao ndo wameingia kwenye agizo kuu. Na ngapi analijua agizo kuu? Ni nini? Umeleta wangapi? Wakati wamesimama, nasoma andiko moja, nasubiri ifike nusu ili tuende kwenye madarasa. Wakati wamesimama, nasoma andiko moja hapa. Mnivumilie kidogo tu. Tunakaa na watu waliojichokea alafu kuja kukudanganya danganya hapa eti wameokoka. Tunadanganyana. Biblia inasema ile Yohana 15:16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Naomba tukae, mkae. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unasikia ile andiko? Ulipochaguliwa kutoka miongoni mwa wasiomwamini, ulipookoka, kazi ya kwanza ambayo Mungu amekupa ni kuzaa matunda. Na anaendelea nasema pointi ya kuzaa matunda uko mbele, ili pointi ya kuzaa matunda uko mbele, ili kwa lolote utakalofanyaje, afanye nini? Kwa hiyo hatupewi kwa sababu hatuna. Naomba twende wote. Hatupewi kwa sababu hatuzai au hatuna. Kama ni kiongozi, umemwalika nani kwenye ibada leo? Umemwalika nani kwenye ibada? Upo tunapuyanga town. Haleluya nyingi, Bwana Yesu asifiwe nyingi. Mimi hata usiponisalimia Bwana Yesu asifiwe, mimi nimeokoka. Kwa sababu hiyo ni salamu tu. Mimi ukinisalimia salamu aleikum, nitakwambia aleikum salamu. Asikudanganye mtu eti kwamba salamu aleikum. Hiyo ni salamu. Cha ulokole wa kishamba hapa. Salamu aleikum unafikiri maana yake nini? Eh?
Eh? Nani? Hey. Sasa amani iwe nao ni mbaya. Sasa mtu akwambia salamu alaykum ni lugha ya kinini hiyo? Ya Kiarabu. Na kuna Waarabu wameokoka. Umekaririshwa wokovu. Acha kukariri. Ukikariri mtihani ukitokea utafeli. Maana aliyekariri mwalimu akibadilisha tu maswali, la kwanza akaliweka la mwisho, la mwisho akaliweka la kwanza. Yesu amekariri, atajaza hivyo hivyo. Mwisho wa siku andaa ibada yako. Jua Jumapili naenda kukutana na Mungu. Natakiwa kuwahi kwenye ibada. Punguza shughuli zako. Zamani walikuwa naimba mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu. Nahangaika sana. Naenda kwenye mnada Jumapili, una akili wewe? Yaani kauzeuze nyanya tu kwenye mnada wa wakulima Mirongo. Akili huna. Tena kafungue tu duka kidogo tu. Una. Wacha Mungu achukue nafasi ya kwanza. Kama utashinda njaa potelea mbali. Mungu yeye anajua. Na ukifika njia, sikia, jaribu alijawa jaribu, aka umefika njia panda. Alijawa jaribu. Njia panda. Yaani ninaposema njia panda, yani umwache Mungu au uendelee, hilo ndo nini? Jaribu. Sio jaribu la kukosa dagaa, kukosa unga, kukosa maharage, kukosa sukari. Hilo sio jaribu. Kwanza lazima unywe nini? Chai lazima. Mimi hapa sijanywa chai. Sijanywa kwa sababu sina sukari. Yani ndio hivyo, sipendelei tu asubuhi. Kwa hiyo sina nguvu ya kuongea. Midomo imetepeta, hujanywa chai imetepeta kabisa kuja kanisani. Hutaki kusikia hata matangazo, hutaki kusikia. Ulokole gani? Ulokole gani huo? Mungu anatafuta magiant wa imani. Mungu anatafuta watu walioamua kwenda naye. Biblia inasema macho ya Mungu kimbia kimbia duniani kote yakitafuta mtu ambaye nini? Moyo wake umekamilika kumwelekea yeye, ili yeye ajionyeshe mwenye nguvu kwa huyo mtu. Atajionyesha mwenye nguvu saa ngapi? Huko soko la Mirongo kwenye nyanya Jumapili. Mchungaji anasema tu, ndo nasema. Umeokoka? Ulokole wa kishamba wa ajabu ajabu. Tunamfanya Mungu anahuzunika, Mungu anashangaa. Nina watu na bado utafika humu utalala usingizi. Leo Stella Ngereja, niandikie wanaolala usingizi majina. Usiwaamshe, wewe niandikie tu jina. Atafute kanisa linaloitwa Usingizi Church. Wakifika mchungaji analala madhabahuni nao wanalala. Alafu baada ya muda wanaondoka. Kwanza hujaja kwenye semina ya mama, bado unakuja unatulalia usingizi, sidharau hiyo. Wakikufukuza, kanisa gani hilo? Wanafukuza watu. Sasa jamani, tumekuja sikumwabudu Mungu au tumekuja kulala? Tumekuja kulala. Kwa hiyo Mungu anaabudiwa hivi kweli kweli? Usingizi tunaabudu. Agano la Kale walikuwa wakienda mbele za Mungu, walikuwa wana utani. Ndio maana ile madhabahu ilikuwa inaua. Kuhani anaingia patakatifu patakatifu kule, Akiingia na dhambi hatoki. Wanafunga kamba kwenye mguu, si ndio? Wanafunga kamba kwenye mguu, wanaweka vitu vinaitwa njuga, si mnazielewa zile? Ukifanya hivi vinalia. Kulikuwa na pazia lile hema lilikuwa limegawanyika sehemu kuu tatu: ua wa nje, patakatifu, patakatifu, patakatifu. Umesikia? Anaingia kule kutoa dhabihu. Kusanyiko liko huko linasikiliza. Akikawia akaondoka. Wakivuta ile kamba, akitikisa mguu anajua yuko hai. Na alikuwa akifia kule, hakuna wa kuingia. Umesikia? Walikuwa wanavuta ile kamba, mguu hata kama ukinasa sehemu gani utakatika, ili wamtoe. Wewe unacheza na Mungu wewe. Leo hatuna hema ile ya kukunja. Hema ya Mungu leo ni mwili wetu sisi. Ili ndo hema. Sawa? Nje ndo ua wa nje ulikuwa kwenye hema. Kwenye nafsi ndo patakatifu. Kwenye hema kulikuwa patakatifu. Sisi patakatifu ni kwenye nini? Kwenye nafsi. Patakatifu patakatifu pakule, sisi leo ni katika roho. Kwa hiyo tunapoanza kuabudu tunakuwa kwenye mwili, tunakuwa ua wa nje. Tunatoa kwenye ua wa nje tunaingia kwenye nafsi. Tukitoa kwenye nafsi tunaingia kwenye roho. Ndio unaona mtu anazama, haelewi tena, amevaa suti, makamasi yanatoka, udelele unatoka, haelewi tena na digirii, maana yuko patakatifu pa patakatifu. Hicho kiburi ulicho nacho huwa unakomea kwenye ua wa nje. Tunaona wanaume na metiti ti mwanaume tena anaabudu. Hakuna wa wanaume mbele za Yesu. Wewe wanaume ni kwa mke wako tu, lakini mbele za Yesu wote sisi ni mabibi harusi. Sasa usiniulize Yesu anaoa, usiniulize. Uliza andiko lililoandika kwamba yeye ni bwana harusi, kanisa bibi harusi. Sasa wewe mwenyewe utajua, maana mna maswali mengine ya ajabu. Unashindwa kuuliza kwamba niacheje dhambi hii inayonitesa. Unauliza hivi Yesu sasa ataoa na wanaume? Wokovu wetu umekuwa wa hovyo. Yaani mimi eti mtu unawezaje kuacha ulikuwa kule kwenye dini zile umeokoka. Umeenda baada ya muda eti unaona huku ni pagumu, umerudi kwenye dini ile. Una akili? Wewe kataa. Kwa sababu mbinguni unaenda peke yako. Kataa, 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 kataa. Hey, kataa. Simama na Mungu wako, kataa. Yaani hata kanisa zima tukitenda dhambi, wewe kataa. Wewe mimi sitendi. Mbona mchungaji amefanya? Mwambie mwache yeye afanye. Mimi si fanyi. Kwani mbinguni unafikiri tutaenda kwa cheo? Mungu atafika ite Stanislaus John leo na jana. John kivisha taji. Hafanyi hivyo. Kule majina ya uchungaji utayasikia. Utasikia Mtakatifu Stanislaus John. Mbinguni uitiki nao. Leo na jana.
Promover TV, a home of testimonies.